Innal hayata wal mauta la yamlikuha illa Allah, uhai na kifo hakuna mwingine anaumiliki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana akamwambia, ya hadha utrukni, ewe bwana niache, hunifai kuwa wewe msimamizi wangu, huwezi kunisimamia wewe. Utrukni ila man khalaqani wa huwa yahdini fahuwa yahdini, niache yule Mungu ambaye aliniumba, yeye ataniongoza. Wayut'imuni wayasqini, yeye ndiye mwenye kunilisha na kuninywesha. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, na hata nikiwa mgonjwa yeye ndiye peke yake ambaye ataweza kuniponya. Vile vile fahuwa yuhyini thumma yumituni thumma yuhyini, yeye peke yake ndiye mwenye kazi ya kunihuisha na kunifisha. Wewe madamu washindwa na mengine, hufai kumiliki maisha yangu. Haya ni maneno makubwa sana aliyoyasema kijana huyu, kama kwamba kukwambia wewe jitoe wasiwasi kwamba mimi fulani ndiye itakuwa kikwazo kwangu. Kila mtu ana maisha yake amepangiwa, na hakuna anayeweza kumiliki ya mwingine. Kwa hivyo uhisi kwamba unavoishi unaishi pamoja, hali yako yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, hii dunia tuko sawa, yote tunayoyapata duniani ni sawa, kwa sababu ni mgao wake Allah. Nahnu qasamna bainahum maishatahum. Wewe ukijiona pale ulipo, basi ndipo unapostahiki kuwepo. Ungepelekwa kwengine, wewe matatizo. Kubali hilo, uishi vizuri, kwa sababu huwezi kuyabadilisha mambo wewe. Al-amru kulluhu biyadillah. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kuwa na imani hii utaishi raha kabisa. Ndiyo nikimalizia khutba yangu, conclusion ya khutba yetu ya kusanya alhasila ni kwamba hii dunia inatupa tabu kwa sababu moja tu sisi. Na sababu hii, kuna mwalimu mmoja alikuwa lecturer, muhadhiri wa chuo kikuu, aliyoritaya kwa uzee wake, lakini ametoa wanafunzi wengi. Sasa wale wanafunzi waliofaulu wakawa na mafanikio mazuri. Siku moja wakaamua, siku ambayo hakuna kazi, wakamtembelee ule mwalimu wao kumfariji, wakikumbuka ihsani. Na lazima kwa umbile la mwanadamu awe ataikumbuka yule aliyomfanyia ihsani. Allah asema la tansaul fadla bainakum, msisahau zile fadhila zilizoko baina yenu. Muangalie Yusuf alayhi salam, kadhalilishwa na mfalme kafiri, lakini Yusuf kule yule kafiri kumweka kwake na kumdhalilisha, kumfanya mtumwa, akikumbuka nilikuwa ndani ya shimo la kisima, leo ninaishi nyumba ya mfalme. Mkewe alipomtaka ili atembee na yeye, Yusuf alimwambia innahu rabbi ahsana mathwaya. Subhanallah. Leo kuna katika sisi ambao licha kuwa ni mtu kando na wewe, licha kuwa ni kafiri, licha kuwa amekudhalilisha, hata wengine huwadharau wazazi wao. Mtu mpaka babake, ihsani ya babake na mamake haikumbuki. Kuna mwingine hata mwalimu wake hamtambui. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alipokuumba wewe amesema yeye ni karimu. Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kwa kukuumba akwambia yeye ni karimu, amekuumba, lakini alipokupa elimu hakusema ni karimu, asema ikra wa rabbikal akram. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna watu waitambue elimu ina thamani ni Waislamu. Kuumba Mwenyezi Mungu akalifanya dogo sifa yake akasema ni karimu, lakini alipokutajia kukupa elimu asema akram. Sasa imefikia hali tunavyoishi kwa sababu ya kuiangalia dunia, hata inapofika kwa mwalimu wako pia wewe humtambui ni nani.
Hivi ndivyo watu walivyo. Lakini Yusuf alimtambua kafiri aliyemdhalilisha akamfanya kijana muungwana mtumwa, lakini amwambia mkewe, innahu ahsana mathwaya, amenipa makao mazuri, hili la tosha mimi kumshukuru na kumheshimu. Sasa hawa vijana walipokwenda kwa ule mwalimu wao ambaye amewaelimisha, kila mmoja yuko kwenye nafasi nzuri ya maisha. Wakaanza kuulizwa hali na kila mmoja aeleza, mimi nina cheo fulani, mimi ninafanya idara fulani, mimi nina biashara fulani. Kila mmoja yuko sawa. Mwalimu yule mzee experience anayo, akabadilisha swali la pili, haya, niambieni changamoto zenu. Basi zilikuwa ni nyingi kuliko mafanikio yao. Yule mwalimu akawaangalia hawa neema walizonazo, alafu imekuwa shida ni nyingi kuliko neema. Aliingia ndani akatoka na birika la kahawa na vikombe, vile vikombe viko rangi tofauti tofauti. Akawaambia hiyo ndiyo kahawa. Basi jamaa, kila mmoja wanagongana mikono, kila mmoja atafuta chenye maua mazuri. Mwalimu anawaangalia tu. Baada ya kuchukua vikombe vile kuwekewa kahawa, kila mmoja anapokunywa asema, kama jicho lake lasema, yule ampata kikombe kizuri sana, ahuzunika, hiki chake hakina picha mzuri. Mwalimu akamwambia, wanangu, matatizo mlionao ni mamoja. Nyinyi mmesahau kwamba lengo lenu ni kahawa ndio itakwenda tumboni, vikombe mtaviacha ulimwenguni hapa kwangu. Sasa hii ndiyo dunia, twavikimbilia vikombe na twagombana kwa ajili ya vikombe, lakini hakuna atakayemeza kikombe. Sote twameza kahawa chungu, vikombe mezani. Aqulu ma